Mambo matano ya kufanya ili kupata mafanikio maishani. Moja, weka malengo yaliyo wazi. Hatua ya kwanza kabisa ya mafanikio ni kuwa na malengo. Huwezi kufika mahali usipopajua. Watu wengi wanaishi maisha bila mwelekeo. Wanaamka, wanaenda kazini au shule, wanarudi nyumbani, halafu siku zinaisha bila kujua wanapigania nini. Ili uwe na mafanikio, jiulize. Nataka kuwa nani baada ya miaka 5? Nataka kufanikisha nini? Ndoto yangu kubwa ni ipi? Andika malengo yako chini, yawe wazi na yanayopimika. Malengo ndiyo ramani ya maisha yako. Mbili, fanya kazi kwa bidii na nidhamu. Ndoto bila kazi ni sawa na kutamani kuvuna bila kupanda. Mafanikio yanahitaji bidii, juhudi na nidhamu ya hali ya juu. Watu waliofanikiwa hawafanyi kazi tu pale wanapojisikia. Wanafanya kazi hata pale wanapochoka, hata pale motisha inapopungua. Nidhamu inamaanisha kufanya kile kinachopaswa kufanywa hata kama ni kigumu. Kumbuka, mafanikio si ya wenye vipaji tu, bali ni ya wenye juhudi na nidhamu. Tatu, jifunze kila wakati. Elimu ni ufunguo wa mafanikio, na hapa hatumaanishi elimu ya darasani tu, bali elimu ya maisha kwa ujumla. Soma vitabu, sikiliza watu wenye uzoefu, tazama mafunzo, jifunze ujuzi mpya. Dunia inabadilika kila siku, na mtu anayejifunza kila wakati ndiye anayebaki mbele. Kila siku jiulize, nimejifunza nini kipya leo? Maarifa mapya huongeza uwezo wako wa kufanikiwa. Nne, kuwa na subira na uvumilivu. Mafanikio hayaji mara moja. Watu wengi hushindwa kwa sababu wanataka matokeo ya haraka. Wanapojaribu mara mbili au tatu bila mafanikio, wanakata tamaa. Lakini ukweli ni kwamba mafanikio ni safari, si tukio la siku moja. Utakutana na changamoto, kushindwa na maumivu ya kukatishwa tamaa. Lakini tofauti ya mtu aliyefanikiwa na asiyefanikiwa ni uvumilivu. Usikate tamaa, endelea. Kila kushindwa ni somo na kila jaribio linakukaribisha zaidi kwenye ushindi. Tano, jizunguke na watu chanya. Mazingira yako yana mchango mkubwa sana kwenye mafanikio yako. Ukiwa na marafiki wanaopenda uvivu, kukata tamaa na maneno ya kukushusha, hata wewe utapoteza mwelekeo. Lakini ukiwa na watu wanaokutia moyo, wanaoamini ndoto zako na wanaokusukuma mbele, utakuwa na nguvu zaidi. Chagua kuwa karibu na watu wanaokuhamasisha, watu wanaokupa mawazo mazuri, watu wanaotaka maendeleo.